Najuta kutoa siri ya utajiri wangu sehemu ya pili. Wanasema kila utajiri una siri yake, lakini hakuna anayejua maumivu yaliyofichwa nyuma ya tabasamu la tajiri. Watu waliona mafanikio yangu, waliona nyumba zangu, magari yangu na heshima niliyokuwa napewa, lakini hakuna hata mmoja wao alijua kwamba kila usiku nilikuwa nikipambana na maumivu ambayo yangeweza kumfanya mtu mwingine apoteze akili. Siri yangu ilikuwa salama, lakini kadri utajiri ulivyozidi kuongezeka, ndivyo hatari ya siri hiyo kufichuka ilivyozidi kunikaribia. Msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Anayetupa kisa hiki ni mwanaume anayefahamika kwa jina la Baraka. Ni mambo mengi ambayo ameyapitia katika safari ya maisha yake. Kuna kitu ambacho anataka ujifunze kupitia simulizi hii. Andamana nami mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii. Baraka anaendelea kutueleza. Baraka anasema, kadri siku zilivyokuwa zikisonga mbele, ndivyo maisha yangu yalivyoendelea kubadilika. Baraka, mimi tayari nilikuwa nimeonja ladha ya mafanikio, lakini moyo wangu bado ulikuwa na jambo moja ambalo fedha hazikuweza kulinunua. Nilitamani sana kuwa na familia. Nilitamani kuwa na familia yangu mwenyewe. Basi baada ya kupata mafanikio makubwa, maisha yangu yalibadilika kwa kiwango ambacho sikuwahi kukiwaza. Biashara zangu zilikuwa zinaendelea vizuri. Nilikuwa nikiwahudumia wazazi wangu kwa kila walichohitaji. Nilikuwa nimejenga nyumba nzuri mjini Tunduma na heshima yangu katika jamii ilikuwa imeongezeka sana. Mwaka mmoja ulipita kwa haraka. Katika kipindi hicho nilijitahidi sana kulinda siri yangu, na kila ilipofika saa 8 usiku nilikuwa najifungia ndani ya chumba changu maalum ambacho nilikitenga. Maumivu yale yalikuwa bado makali kama zamani. Kidonda kilikuwa bado kinatoa harufu kali na wadudu waliokuwa wakibadilika kuwa fedha. Lakini nilikuwa nimezoea kuvumilia. Nakumbuka siku moja nilipokuwa nimeketi peke yangu sebuleni, wazo moja lilianza kunizunguka kichwani mwangu. Kwa wakati huo nilikuwa na kila kitu ambacho nilikuwa nakihitaji, lakini sikuwa na mke. Nilitamani sana kuwa na mtu wa kushiriki naye maisha yangu. Nilitamani sana kujenga familia yangu. Nilitamani kusikia sauti za watoto ndani ya nyumba yangu. Lakini kabla sijafanya uamuzi wowote, nilikumbuka masharti ya yule mzee. Nilijua wazi kwamba maisha yangu hayakuwa ya kawaida. Ndio maana niliamua kwenda kumuona tena yule mzee. Asubuhi moja niliingia garini na kuelekea kule nilipokutana naye kwa mara ya kwanza. Baada ya safari ya muda mrefu, hatimaye nilifika. Nyumba ile ilikuwa vile vile. Kimya kilitawala kila kona. Nilipofika mlangoni, mzee yule alionekana kana kwamba alikuwa amenisubiri. Mzee yule alinitazama na kutabasamu. Akasema, Baraka kijana wangu, karibu tena. Basi nilikaribia ndani, tulikaa na kuzungumza kwa muda. Kisha nikamweleza kilichonileta yule mzee. Mzee yule alinisikiliza. Nikamwambia mzee, natamani kuoa kwa sababu kila kitu naona tayari nimeshafanikiwa kuwa nacho. Baraka anasema mzee alinitazama kwa sekunde kadhaa, kisha akatabasamu. Akasema, Baraka, hilo si kosa. Baraka anasema macho yangu yakang'aa kwa furaha. Nikamuuliza yule mzee, nikasema, kwa hiyo mzee, naruhusiwa kuoa si ndio? Yule mzee akaniambia, ndio, unaruhusiwa kuoa. Baraka anasema nilihisi furaha moyoni mwangu. Lakini kabla sijasema chochote, uso wa mzee yule ukabadilika tena ghafla. Mzee yule akaongea, akasema, lakini kuna jambo moja muhimu sana Baraka ambalo unatakiwa kulielewa. Baraka anasema nikakaa vizuri kwenye kiti ili kumsikiliza huyo mzee. Nikamuuliza, jambo gani tena mzee? Mzee yule akasema kwa sauti ya utulivu. Akasema, Baraka, mke wako anaweza kujua siri yako ikiwa itakuwa kuna ulazima, lakini hatakiwi kamwe kuisambaza kwa mtu mwingine yoyote yule. Maana yake siri hii unatakiwa kuifahamu wewe pamoja na huyo mke wako kama aking'ang'ania kuijua. Baraka anasema nilimsikiliza kwa makini sana yule mzee. Yule mzee akaendelea kusema, akasema, Baraka, kumbuka Baraka, siri ikitoka ndani ya nyumba yako, madhara yake yatakuwa ni makubwa kuliko unavyoweza kufikiria. Yatakuwa ni makubwa sana. Na sidhani kama kuna rangi ambayo hautawahi kuja kuiona katika maisha yako kama siri hii ikitoka nje ya familia yako. Baraka anasema baada ya kusikia maneno hayo, moyo wangu ukapata wasiwasi kidogo. Nikamuuliza mzee, una maana gani? Yule mzee akaendelea kusema, akasema, watu wakijua chanzo cha utajiri wako, wengi wao hawatakutakia mema. Wengine watakuonea wivu, wengine wataitaka siri hiyo kwa nguvu, na wengine wataharibu kila kitu ulichokijenga. Baraka anasema nikatikisa kichwa kuashiria kwamba nimeelewa. Kisha nikamwambia yule mzee, nikasema nakuelewa mzee wangu.
Yule mzee akaendelea kusema, akasema, Baraka kijana wangu, hakikisha mwanamke utakayemuoa ni mtu mwenye busara, mwenye uwezo wa kutunza siri na mwenye hofu ya Mungu. Baraka anasema niliahidi kufanya hivyo, lakini kilichonishangaza zaidi eti yule mzee eti kuniambia kwamba nipate mwanamke mwenye hofu ya Mungu. Kwani mimi hizi mali nimezipata kwa njia gani? Kwa nini hakuniambia kwamba nimwombe Mungu ili nizipate hizi mali, alafu baadaye anakuja kuniambia kwamba eti nimpate mwanamke mwenye hofu ya Mungu? Ama kweli, kumbe hata hawa wanaofanya mambo ya ushirikina wanamjua Mungu. Basi Baraka anasema baada ya mazungumzo yale niliondoka nikiwa na furaha kubwa. Kwa mara ya kwanza nilihisi kama maisha yangu yalikuwa yanakwenda kukamilika. Miezi michache baadaye nilikutana na mwanamke alinivutia sana. Alikuwa ni mwanamke mwenye tabia njema, mwenye heshima na upole wa hali ya juu. Na kadri tulivyozidi kufahamiana, ndivyo nilivyozidi kuona kwamba yule mwanamke ndiye mwanamke niliyemtafuta kwa muda mrefu. Hatimaye nikamposa. Kwa furaha kubwa yule mwanamke alikubali. Maandalizi ya harusi yakaanza. Siku ya harusi ilipofika, ndugu jamaa na marafiki walijitokeza kwa wingi. Shangwe na vigelegele vilitawala kila kona. Wengi walikuwa wakinisifia kwa mafanikio yangu. Wengine walikuwa wakisema nimekuwa mfano wa kijana aliyepambana na maisha na kufanikiwa. Walichokiona ni tabasamu langu tu na si kingine. Na hakuna hata mtu mmoja aliyefahamu siri iliyokuwa imejificha nyuma ya tabasamu hilo. Siku hiyo nilifunga ndoa rasmi na mwanamke niliyempenda. Nilihisi kana kwamba ndoto zangu zote zilikuwa zinatimia moja baada ya nyingine. Ndoa yangu mpya ndiyo ilikuwa mwanzo wa mtihani mkubwa zaidi wa maisha yangu, kwa sababu kulikuwa na siri moja ambayo sikuwa nimewahi kumwambia mke wangu, siri iliyokuwa ikinipa utajiri, na muda wa siri hiyo kufichuliwa ulikuwa unazidi kusogea. Hii ni simulizi ya Najuta Kutoa Siri ya Utajiri Wangu. Baraka bado anaendelea kutueleza. Baraka anasema kuna siri ambazo unaweza kuzificha katika dunia nzima, lakini ni vigumu sana kuficha siri hiyo kwa mtu ambaye mnaishi naye ndani ya nyumba moja, yani chini ya nyumba ya paa moja. Kadri siku zilivyokuwa zikisonga mbele, ndivyo nilivyoanza kugundua kuwa ndoa yangu ilikuwa inaingia kwenye mtihani ambao sikuwaza tangu mwanzo. Baada ya kufunga ndoa, maisha yangu yalikuwa ya furaha sana. Mimi na mke wangu tuliishi kwa amani na upendo mkubwa. Kila mtu aliyetuona alitamani kuwa na maisha kama yetu. Mimi na mke wangu tulikuwa na nyumba nzuri, biashara zilikuwa zinaendelea vizuri na hatukukosa kitu chochote kile. Lakini kulikuwa na jambo moja ambalo mke wangu hakulijua, jambo ambalo nililazimika kulificha kila siku. Na kila ilipofika saa 8 usiku, nilikuwa nikiamka taratibu kitandani. Nilihakikisha mke wangu akiwa amelala. Kisha nilitoka chumbani na kuelekea kwenye chumba maalum nilichokuwa nimekiandaa muda mrefu kabla ya ndoa. Ndani ya chumba hicho ndipo nilipokuwa nikikabiliana na maumivu ya kile kidonda. Ndipo wadudu walipotoka, ndipo walipobadilika kuwa fedha, na ndipo nilipokuwa nikivumilia mateso ambayo hakuna mtu mwingine aliyejua. Mwanzoni mke wangu hakutilia maanani jambo hilo. Alidhani labda nilikuwa na kazi za biashara zilizokuwa zinahitaji faragha. Lakini kadri siku zilivyozidi kupita, mke wangu alianza kuona jambo hilo si la kawaida. Kila usiku saa ile ile, jambo lile lile, na kila mara nilikuwa nikirudi chumbani baada ya muda mrefu. Siku moja asubuhi, akiwa mezani wakati wa kifungua kinywa, mke wangu alinitazama kwa makini, kisha akaniita, akasema, mume wangu Baraka. Nami nikaitika, na mpenzi. Mke wangu akaniambia, akasema, mume wangu, mbona kila usiku unatoka chumbani? Baraka anasema moyo wangu ulishtuka kidogo, lakini nikajitahidi kujikaza, nikatulia. Nikamwambia mke wangu ni mambo ya biashara tu. Mke wangu akatikisa kichwa, akasema, mume wangu, biashara gani zinazofanyika kila usiku saa 8 usiku? Baraka anasema nikacheka kidogo ili kuficha wasiwasi wangu. Nikasema, mke wangu, usijali, ni mambo ya kawaida tu. Baraka anasema mke wangu alitabasamu, lakini sikuridhika na uso wake. Niliona wazi kuwa bado alikuwa na maswali mengi. Kuanzia siku hiyo mke wangu alianza kunichunguza zaidi. Mke wangu alikuwa makini na kila nilichokuwa nikikifanya. Wakati mwingine alikuwa akijifanya amelala, lakini macho yake yalikuwa wazi. Mara kadhaa nilimkuta akinitazama kwa siri nilipokuwa nikinyanyuka kitandani usiku. Hali ile ilianza kunipa hofu. Nilikumbuka maneno ya yule mzee. Yule mzee alisema siri ikitoka ndani ya nyumba yangu matatizo yataanza. Nilijitahidi kuwa makini zaidi, lakini mke wangu naye hakukata tamaa. Na kadri mke wangu alivyozidi kuona tabia yangu ya kutoka kila usiku, ndivyo mashaka yake yalivyozidi kuongezeka. Mke wangu akaanza kujiuliza maswali mengi. Je, mume wangu alikuwa anakwenda wapi? Na je, Au alikuwa na mwanamke mwingine ambaye amemweka katika chumba kingine? Au mume wangu alikuwa anafanya biashara haramu, biashara za siri? Baraka anasema haya ni baadhi ya maswali ambayo mke wangu alikuwa anajiuliza. Mke wangu alikuwa anajiuliza mambo mengi kwamba au mimi kulikuwa na jambo kubwa zaidi lililokuwa limefichwa ndani ya nyumba yetu. Na siku moja mke wangu alifanya uamuzi ambao ungeanza kubadilisha maisha yetu. Aliamua kwamba usiku mmoja angenifuatilia kwa siri ili kujua ukweli na kujua kwamba kile ambacho angekiona kingebadilisha ndoa yetu milele. Bado Baraka anaendelea kutueleza. Baraka anasema, wanasema ukweli huwa na tabia kujificha kwa muda, lakini mwisho wake hutafuta njia ya kujionyesha. Na kadri mke wangu alivyozidi kuwa na mashaka, ndivyo alivyozidi kutafuta majibu. Na usiku mmoja aliamua kufanya jambo ambalo lilibadilisha kila kitu. Baraka anasema, nakumbuka ilikuwa ni usiku wa kawaida kama usiku mwingine. Tulikuwa tumekaa sebuleni kwa muda tukizungumza kabla ya kwenda kulala. Mke wangu alionekana mtulivu, lakini sikujua kuwa moyoni mwake alikuwa ameshaamua kunifuatilia. Na tulipoingia chumbani, alijifanya amelala mapema. Mimi pia nilijilaza kitandani huku nikisubiri muda wangu wa kawaida ufike. Muda ulivyokwenda, saa 8 usiku ilikaribia. Kama kawaida, nilinyanyuka taratibu kutoka kitandani. Nikamtazama mke wangu. Alionekana amelala fofofo bila kujua kwamba alikuwa akijifanyisha kama amelala. Nikafungua mlango kwa utaratibu na kutoka nje. Nikaelekea kwenye kile chumba maalum. Baada ya kuhakikisha nimeingia ndani, nikafunga mlango. Dakika chache baadaye, mke wangu alifumbua macho. Aliondoka kitandani kimya kimya. Miguu yake ilikuwa ikitembea kwa tahadhari kubwa ili nisimsikie. Moyo wake ulikuwa ukidunda kwa kasi. Mke wangu alitaka kujua siri ambayo ilikuwa ikinifanya nitoke kila usiku, tena usiku wa manane. Mke wangu alipofika karibu na kile chumba, alisimama. Mwanzoni hakusikia chochote, lakini ghafla akasikia kelele nikisema, "Ach! Ah!" Sauti ya maumivu makali ilisikika kutoka ndani. Mke wangu alishtuka sana. Mwili wake ukatetemeka. Mke wangu hakuwahi kunisikia nikilia kwa namna ile. Alibaki amesimama akiwa ameganda kwa hofu. Ndani ya chumba, maumivu yalikuwa yameanza kama kawaida. Kidonda kilikuwa kikifunguka taratibu. Harufu kali ilikuwa imeenea kila kona. Na mimi nilikuwa nikijitahidi kuvumilia, lakini usiku huo maumivu yalikuwa makali zaidi kuliko kawaida. Nikasema, "Ah, Mungu wangu, maumivu ni makali sana. Ah! Ah!" Nilisikika nikigugumia kwa uchungu. Nje ya mlango, mke wangu alizidi kuingiwa na hofu. Akajiuliza, mume wangu anaumwa nini? Kwa nini ajifungia humo ndani kila usiku? Kwa nini anateseka kiasi hiki? Maswali yalizidi kuongezeka katika kichwa chake, lakini bado hakuthubutu kufungua mlango. Ghafla harufu ya ajabu ilianza kutoka ndani ya chumba, harufu kali ambayo hakuwahi kuinusa maishani mwake. Mke wangu alifunika pua yake kwa mkono. Hofu yake ikawa mara mbili zaidi. Mke wangu alitamani kukimbia, lakini hamu ya kujua ukweli ilikuwa kubwa kuliko uoga wake. Mke wangu akasogea hatua moja zaidi karibu na mlango. Akiwa amesimama pale, alihisi wazi kwamba kulikuwa na jambo kubwa sana lililokuwa linafichwa, jambo ambalo hakuwahi kulifikiria hata kidogo. Na usiku huo alifanya uamuzi mwingine hatari. Aliapa moyoni mwake kwamba usiku unaofuata asingebaki kusikiliza tu, angejaribu kuona kinachoendelea ndani ya kile chumba kwa macho yake yeye mwenyewe. Hakujua kwamba uamuzi huo ungekuwa mwanzo wa kufichuka kwa siri ambayo ilibeba utajiri wote wa familia yetu. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya pili wa simulizi inayokwenda kwa jina la Najuta Kutoa Siri ya Utajiri Wangu. Haya, mke wa Baraka ameanza kumfuatilia mume wake ili ajue kile ambacho mume wake anakificha katika chumba cha siri. Na tayari ameshasikia sauti za mume wake, amehisi harufu kali ikitoka ndani ya kile chumba, na bado amejiapiza kwamba siku ya kesho yake ni lazima mume wake anavyoingia naye pia ataingia. Je, ni kipi ambacho kitafuata katika mwendelezo wa simulizi hii? Ili kujua yote haya, usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Ukumbuke mahali na majina yaliyotumika katika simulizi hii si majina halisi, bali ni ya kufikirika tu, lakini kisa ni cha kweli. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Napatikana kama Faraja Simkwai. Lakini pale YouTube unaweza kusachi Chemchem ya Simulizi. Najuta Kutoa Siri ya Utajiri Wangu.